Count. Mimi yangu ni kusema tu naombea baba. Baba ameteseka miaka mingi na kwa saa hii tunajua tu ni kesho na kesho kutwa. Mimi namuombea tu kiti ya AU. Na mimi namuombea nianze kulia mapema na nimemulilia. Na mimi chenye naomba tu na nataka niambie wamama wenzangu, ingekuwa ni pesa kama iko hapa, ingekuwa mmepanga laini. Na sasa hata sisikii hapa. Sasa hivi mnawacha tu wanaume ndio wanatetea baba peke yao. Lakini ingekuwa ni pesa, ingekuwa namba moja. Mimi Omoshi, mimi nataka. Lakini saa hii amulilii baba. Kwa nini mnataka namna hiyo? Saa hii tunataka tuombee baba wetu akienda huko atuletee matunda mazuri. Ama si hivyo? Si ni hivyo? Na mimi chenye nataka tu niseme, kuanzia leo, usiku wa leo, hata mimi sitalala. Nataka nikeshe. Ningekuwa na mwanaume ningemwambia angalia huko, na mimi niangalie huko.
Haya, sawa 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 sawa. Ameweza, amejiongea.
Accountability
So kama unajua ni
Ameongea vizuri sana.
in our able Raila Amolo Odinga. Nasema hivi, when Baba was the prime minister, kidogo tu ni hiyo 2 minutes tu. When Baba was prime minister, tulikuja na kitu inaitwa, na bwana MC utatusaidia. Ilikuwa inaitwa Prime Minister sijui what statement review ya 2009 to 2011. Tuliona baba alitengeneza hata authorities ambazo saa hii zinasaidia hata watu wa, kuna moja iko pale Tana Delta. Akakuja akatengeneza ya Rift Valley. Kitu baba pia ingine kwa accountability napenda sana ni kitu anachukia sana ni kitu inaitwa corruption. Wakati tuko na mega corruptions, baba ndiye amekuwa akiwida kitu inaitwa corruption katika hii nchi. Juzi wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na two mega corruption. Moja ilikuwa ya NYS kando, NYS 1, 2, na kuna ingine ilikuwa inaitwa nani, Mr. Speaker? Nimesahau.
Eurobond, Eurobond.
Na ya Eurobond. Kama si baba kuika, hii mambo yote ingepotea, tukikumbuka tuko na viongozi. So kwa sababu time ni kidogo sana, namalizia nikisema hivi. Na saa hii nafurahia sana hata MCA wetu wako hapa. Nataka kila kiongozi, whether in county government ama katika national government, tunataka tuige mfano wa baba. Tungekuwa na baba watano katika hii nchi, saa hii tungekuwa 100 miles mbele yetu. Ni jambo la uchungu zaidi zaidi kuona kuna wanasiasa either ni wa county, na tumetolewa list kubwa jana ama ni juzi, tukiona vile pesa yetu imeweza kutumika vibaya, ambao hawana kitu inaitwa accountability. Bwana William Samoei Ruto, kama kuna kitu moja aliweza kufanya na kufanyia Wakenya mzuri, ni kupeleka baba na kusupport baba katika hii ambition yake kama kuwa AU chair. Na tupongeze rais wetu sana. Wakati baba atapata AU, hatakuwa kama baba, atakuwa kama representative for whole Africa. So tunajua pale tuko na accountability, tuko na leadership na bado tuko na mfano mwema kwa kuiga. So bwana MCA, najua uko hapa na wengine watutasahau kwa sababu leo ni maombi ya baba. Nataka tukutume katika county assembly, ama nataka nikutume kwa governor. Na pia wewe nataka bado ujiongeze katika hiyo kiatu. Sisi kama vijana wa hapa hapa Lower Savannah, kwa sababu sisi around 90, 99% sisi ni vijana wa hapa. Ama ni uongo? Sisi vijana wa hapa nyinyi viongozi mmekuwa kwa muda mrefu mkisema ati mko na vijana nyuma yenu, bwana MCA. Lakini ama vijana mnasemanga wako nyuma yenu, sisi tunakuanga tu kwa usaidizi wenu wakati tunampea kula. Nataka leo MCA, kwa hisani yako leo hivi hivi utoke na kijana mmoja umpeleke pale mbele, sisi tutamfuata nyuma. Asante sana.
Asante, makofi.
Nice one.
So